Nonsense. At this errand, umeomba TikTok, umeweka sufuria lako la kunuka mavi huku TikTok, umeomba. Wewe sasa jinunulia pombe, unabebeshwa mkoba kama mpumbavu. Mjinga, unatembea left, right and center. Motherfucker. Nani huyo ananiingilia? We don't.
Wacha.
Usiniingilie live yangu wewe.
Matakataka.
Unaniambia kama nani wewe? Wacha ujinga. Mimi nikiongea kwa live yangu sipendi.
Amuoni vile huyo mwenye ameenda miguu yake ilikuwa imesimama hivi, amukuona awacharasi.
Nonsense. Nimejam. Niache. Ah, na wewe pia nyamaza, niongee baby. Unasikia? Wewe unabebeshwa mihandbag unakuja kwa nyumba yangu fanya nini? Hiyo miaka yote umeomba hii TikTok hujaipewa, hujaipatiwa, hujaitosheka. Kazi ni kubeba handbag na kuja kwa watu. God damn it. Don't you ever come into my house, bitches. Don't. Ngoja ni mute.
Wacha niendelee ukimute. Sasa wacha niwaambie kama we sio buli, mi usinilete. Peleka mafi yako kwa mkundu yako. Niliwaambia kama we sio buli, hiyo ni ujinga. We are focusing with stupid people. Watu wajipendi, watu wamelala kama mavi, watu sahii wananichungulia hivi, yaani nisema nitawamkia, mutaniletea sahii. Moneni mlimucheka bila mabuli TikTok, hatuyuko TikTok. Bullying until you die. Mwe mwenyewe ujiondoe TikTok. Mwakio usichoke na kusapoti mpaka tuwabuli kweli kweli. Hiyo ni ujinga.
Wewe toa lo.
Ukikamatwa ni vile ilikuwa weekend, ilikuwa holiday, ni vile ilikuwa holiday. Yaani silali, nisiogopi mtoto kama Kim.
Unyamaze basi niongee.
Nitakuwa naenda natoma mkundu na kutumia hata 2,000 na yaani pama tupama.
Guys, guys, hebu ni follow. Ni follow.
Okay, wacha ninyamaze, nimenyamaza.
Alright, thank you. Na wewe Malebo.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Inanuka makwapa yenyu. Hata mkuoga. All the way mlitoka mnakuja kuniletea nuksi. My friend, niko na mjukuu mdogo sana. Don't you ever come to my house. I hate you. I hate you from the bottom of my heart. So I don't want to see bitches in my house. Sawa? So I think hapo nimeaddress kenye nilikuwa nataka kuaddress. I don't want bitches in my house. Mlichoniona mimi nikizunguka na malaya na watu wenye ambao hata hawana maana, hata hawana hata matako. Mnatuambia mnajenga, mnajenga, mmezunguka Mombasa, hata mjakuja mkatuonyesha kwa ground. Enda kwa ground. Wewe mbona ujaenda kwa ground umbwai? Mtu umechomeka uso ni kama ambaye ni chapati yenye ambayo haijaiva na imeiva, mahali pengine imepakwa mafuta mengi, mahali pengine haijapakwa mafuta. Umbwai. Sometimes ukienda kwa watu at least uko umejipodoa, umejipendezesha na umevaa nguo nzuri. Si kuvalia watu nguo za marikiti za 20 bob alafu unatuambia umetoka Ulaya. Umetoka Ulaya na unakaa kama chokora ibilisi. Nonsense. Madogodani ombwai. Nonsense. Mwingine ndio huyo amebebwa, amepatiwa kibechi, kipochi amebeba. Unaweza fikiri ni mtu wa mkono. Anaka kama nini, wanaitongaje wale watu wa lori? Tani boy. Kazi ni kupatiwa mihandbag. Huoni aibu? Kwani uogopi? Hata waja kununuliwa na muguka na pombe za cheap. Nonsense. At this errand, umeomba TikTok, umeweka sufuria lako la kunuka mavi huku TikTok, umeomba. Wewe sasa jinunulia pombe, unabebeshwa mkoba kama mpumbavu. Mjinga, unatembea left, right and center. Motherfucker. Nani huyo ananiingilia? We don't.
Wacha.
Usiniingilie live yangu wewe.
Matakataka.
Unaniambia kama nani wewe? Wacha ujinga. Mimi nikiongea kwa live yangu sipendi.
Amuoni vile huyo mwenye ameenda miguu yake ilikuwa imesimama hivi, amukuona awacharasi.
Nonsense. Nimejam. Niache. Ah, na wewe pia nyamaza, niongee baby. Unasikia? Wewe unabebeshwa mihandbag unakuja kwa nyumba yangu fanya nini? Hiyo miaka yote umeomba hii TikTok hujaipewa, hujaipatiwa, hujaitosheka. Kazi ni kubeba handbag na kuja kwa watu. God damn it. Don't you ever come into my house, bitches. Don't. Ngoja ni mute.
Wacha niendelee ukimute. Sasa wacha niwaambie kama wewe sio bully, mimi usinilete. Peleka mafi yako kwa mkundu yako. Niliwaambia kama wewe sio bully. Hiyo ni ujinga. We are focusing with stupid people. Watu wajipendi, watu wamelala kama mavi, watu sahi wananichungulia hivi. Yaani nisema nitawamkia, mutaniletea sahi. Moneni mlimucheka bila mabully TikTok, hatuyuko TikTok. Bullying until you die. Wewe mwenyewe ujiondoe TikTok. Mwakio usichoke na kusapoti mpaka tuwabully kweli kweli. Hiyo ni ujinga.
Wetu halo.
Ukikamatwa ni vile ilikuwa weekend, ilikuwa holiday. Ni vile ilikuwa holiday. Yaani silali, nisiogopi mtoto kama Kim.
Unyamaze basi niongee.
Nitakuwa naenda na tomba mkundu na kutumia hata 2,000 na yaani pama tu pama.
Guys, hebu ni follow. Mni follow.
Okay, wacha ninyamaze. Nimenyamaza.
Ah, thank you. Na wewe Malebo. Malebo una shida gani?
Si tuliacha kama wewe unatupeleka kwa watu wa Kebs, tuende tukamatwe Kayole.
Eti oh, mimi
Nimengoja watu wa polisi wakuje wasanye pombe. Hujatoka jamani, utume watu wa Kebs kwa baba yetu. Tena umetuamukia mwanaume mlevi mkundu firimbi. Si ulisema unatuma watu wa Kebs? Yeah.
Okay, Mungu ila
Leo kuna maneno Mungu.
Mungu wangu.
Si ulisema unaleta watu, si ulisema unaleta watu wa Kebs wakuje wasanye pombe.
Simu.
Mwakio.
Umetoka nikuendelezea.
Guys, wacha niwaambie. Unaona vile Mwakio ametolewa Mombasa.
Haya,
Nyakwari next apelekwe huko Mombasa. Diasika tapu. Nyakwari unaenda kukamatwa upelekwe Kongowea police station. Baby, thank you Salome. Salome, tumekuja kutiana nguvu, si ni mabully. Mabully wanatiana Marayo ni si mtu. Mwaga marayo ni jamani.
Salome, thanks.
Mwageni marayo leo ni siku ya. Wacha na hao wanatafuta kiki.
Mwanaume amekunywa pombe na yeye kuna lion, msitu address.
Ah, hatuna time na hao watu.
Thank you, Salome.
Na raundi tunakuletea polisi hatuko jamani, watu wapambe ukinywe.
Hao wameenda kukula. Watu wameenda kukula kuokali. Never. Sahii wako kuokali wananipigia sauti kuokali pa ninaweza wakamata juu kwa juu.
Thank you so much.
Ya unatoa pesa wapi kama ya kukula ndio una?
Ulizo kali pesa namtumianga kama maji.
Thank you guys. Thank you, thank you, thank you.
Guys, ukitaka kumnunulia Mwakio soda ako na namba hapo.
Wewe, sitaki hiyo.
Kuna namba hapo.
Unyamaza pia wewe.
Atusa leta simu yako.
Aya, sawa.
Nani hebu mulike Jennifer ananifanyia?
Aya, wacha nikuulize kitu Mwakio.
Twende.
Uniulize hata sijamaliza kuaddress.
Unajua mimi ni journalist. Oya, address basi alafu nikuulize.
Ah, tulikuwa umeweka ngoja niulize comment section.
Ngoja nimalize. Haya guys, aki mnanikatiza. Mnanikatiza sana.
Aya, tumwache amalize address.
So guys, alafu guys munifollow no na guys nyote mnifollow. Sikizeni guys. Acheni niwaambie na mnisikize vizuri sana. Mimi hakuna mtu atakuja kunidhulumu. Hakuna vile utanitusi left, right and center. Ati na wewe nikikutusi wewe ndio unajua kukimbilia polisi. Najua sheria inasema mwenye atakimbia kwanza ndo atasikiwa. Ngoja ni block mbwa ingine chewing toe. Ndio kaambie mamako hivyo mbwa hii.
Hii simu ni ya nani yake?
Tembea na Yesu kumanyoko. Kwani nilikwambia unisikize?
Weka silent.
Wasikie sasa. Hakuna vile eti utakuja uniuzie mimi uoga. Oh, sawa. Hai, sukani, wasikia? Na chill tena vizuri sana. Angalia, mimi hakuna binadamu ataniuzia uoga katika hii dunia. Sawa? Liwalo li na liwe.
Hakuna mtu hapa atanitia uoga. Wacheni sasa niwaambie. Na wale wenye ambao
Hebu nipe ile simu yangu nilikuwa.
punguza volume. Na wale ambao wenye ambao nilisikia mlicheka usiku mzima, chekeni mpaka hizo mikundu zenu
Na kwa ile
Nini wewe napiga simu.
ziraruke. Chekeni mpaka hizo mikundu zenu ziake moto. Maumbwa nyinyi, niliwaambia mu waste maisha yenu Ulaya. Niliambiwa mwende mkaolewe na wazungu wazee wenye ambao ni vipofu. Mliwapata wakiwa waoni vipofu. Mwingine ndo huyo macho bano. Tunangoja pia wewe uende kwa shelter. Afadhali mimi nimetoka huko seli naenda kwa nyumba yangu. Mwingine anaenda kwa shelter, umbwa. Aende akaweke zile masufuria zake.
Ati huwa unajigift na account ya. Ati mimi ananiambia ati huwa anajigift na account ya nani? Ati huwa unajigift na account ya QQ Enigma.
Anaenda unakaa shelter. Ngoja kidogo nijibu mtu.
Enigma anakuwa gifta mkubwa sana kwa level 40, 43. Sniper na kwa level 40 43 bwana. Na hao watu.
Wanasema
Mimi najigift hiyo pesa nimetoa wapi ya kujigift?
umejibiwa.
Hata anakuja kuniambia ati mimi wanga najigift na account ya ati
Nimejibu.
Alafu sisi guys, wacha niwaambie, hawa watu wapendi watu maburi. Maburi is the best in this app.
Tangu anze kukutubuli sinjae na kuua jamani.
Inatuua na tunanunua vitu usiku.
Jennifer wakati alikuwa anatuchamba na Jennifer
Yeah!
My manager.
Bamba tu bamba.
My manager.
Yes baby.
That's my baby for you. That's my man for you. That's my manager.
Tukiwaambia wote Nyakwari ameanza mchengo, Nyakwari hapati Lion.
Yani mimi nimezoea line za manager mpaka naziona kama roses. Thank you baby.
Guys, mjue Nyakwari ameanza mchengo, lazima atafute kila njia ya kujenga.
Thank you my love. God damn it. Aya, nyamaza.
Ulikuwa umenipatia za kujenga we umbwa.
Shamba ni yetu.
Ushaanza kustani ni kama mimi ndo nilikuambia ujenge shamba.
Manager. Najua umenikaribisha, umenimiss baby.
Manager, congratulations.
Thank you manager.
Kwani tangu anze kutuchamba umeishi
Alafu kuna mwenzetu hapa anatuchungulia na jina la Kumanina.
area. Hata ungewacha kutuchamba.
Thank you time.
Tangu anze kututusi, ona venye unakaa kama umeparara.
Salome, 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 hebu nitumie Lion right now.
Tuone kama atakutumia record.
Salome, nitumie Lion ikato kwa Mwakio.
Tena.
Wote na Nyakwari sahii anapiga nduru, anakuwa na viwasi sijui point, alafu anabaki na mavi.
Said you.
Yeah!
Thank you manager.
Hey! Jamani,
Sasa mtoto ananiongeleshaje na niko kwa live yangu, lakini wewe mbona jinsi yao unakaa kama umechanganyikiwa na maisha.
sasa ni nini? Wako na wivu. Yeah! Baby, baby, tari.
Ametumiwa nini?
Wacha nikuwekee hiyo. Baby, baby. Jamani. Yaani kutoka ndani ndio imenifurahisha. Sijui ningeanzia wapi. Nilikuwa nimekwama peke yangu.
Sasa wewe unasema mtoto anataka kuniongelesha na mimi najikongelesha.
Shangazi kama shangazi, shangazi kama
Hapo.
Anita kama Anita, my baby girl.
shangazi. Dadangu, wewe sio rafiki yangu, ila wewe ni dadangu.
Hapo sasa my love, dada kama dada.
Mimi nimepigana hapa ndani, nimetukana kwa sababu yako, sijalala, sijalala Mwakio, sijapata hata time ya kumnyonyesha mtoto.
Dada. Hey,
Nimemkamulia maziwa nikamwambia kaa kando kwanza, niingie nikamtetee dadangu. Dadangu nimekauka mate, sauti likaenda jana, nilikuwa nakohoa live kwa sababu yako dadangu.
hey.
Kwani Mungu anajibu maombi, Mungu anajibu maombi dadangu, shangazi yangu, kipenzi changu. Mwah!
Asante.
I am very very happy to see you. I am very very happy to see you.
I'm happy to
My God continue to bless you.
I'm happy to see you too.
My God continue to show your enemy your blessing.
Amen.
They have to suffocate in Jesus' name. Oh my God.
Amen.
My Mwakio.
Mbona mnaita Anita Nyox? Mbona wanakuita Nyox?
Ah, waache wanyite nyoksi. Meneja wako si wako hapa.
Mwakio.
Mimi jana ni unajua Mwakio, ngoja nikwambie kitu.
Hakuna Anita, sio nyoksi.
Muulize Geoffrey huyu hapa.
Anita ni buri mwenzetu.
Mulika. Hapana, mulika mimi.
Ehe.
Hao wenye wamekaa hapo wanatafuta solution sasa wapate content.
Umekuwa na jana
Yes.
Hapo ona. Nilikuambia Mwakio, tukiamua tutatetemeza TikTok. Yes, yeah. Nilikuambia tukisema no, tukisema yes. Yeah.
We?
Nilikuambia hapa TikTok itaki watu hawana nguvu. Tutabebwa. Mimi na radi hivi airport Nyakwari wakinipeleka police station.
Na huyo miguu yake. Hapa nilikuambia TikTok itaki watu wana nguvu.
Ururu.
Bamba tu bamba.
Mwakio, Mwakio,
Bamba tu bamba.
Yeah. Yes, my love.
baby girl, baby girl.
Yeah.
Tupe maperfume.
Yeah.
Jana unajua watu wengi wananyetega mimi nkigeugeu. But mi Mwakio, wacha nikwambie cha ukweli, mimi niliingia live kwa sababu yako, sikuwa na mpango wa kuingia live.
Eh.
I am very very sad kuona chenye wewe unapitia, kwa sababu watu wanatukanana hapa ndani, wakati wanakutukana wewe hawaoni, wanajaji chenye wewe unaongea, lakini chenye wao wanaongea wakijaji. Umeona eh? That unakuta hawa watoto malaya wengine wanajiita mimi nyoka, wanataka nishike mstari wao, na ni wale wale maumbwa, wale wale maumbwa wa ile stadi nyingine.
Yeah.
Kuma mama zenu watoto malaya nyote. Mimi jana nimemweka mtoto wangu kando, nikasema wacha liwe liwalo, kama atalia hatalia, I will stand with my sister, with my Taita girl.
Thank you, baby.
Alafu mbwa anakuja hapa anasema mimi nilikuwa nyoka.
Na niendeni kwa hii season is 8%.
Wewe si nyoka. Hata Anita nimeona kwa nini?
Nataka ndio niende kwa organizer.
Nimeona kwa blogger. Niliona kwa blogger. Ukiwa hapo mkwa live ya Kiki na mulikuwa na nani na huyo kitumbo balabala huyo Nyako.
Wacha tu hiyo. Mimi jana nimefungua live kwa sababu yako Mwakio.
Nilikuambia huyo ni my baby.
Eh?
Nilikuambia. I told you.
Thank you for the lion.
Wachana kupembeleza matakataka.
Yeah, thank you, Anita. Bless you so much.
Nilikuambia toka. Nikisema kitu, wachana watu warushe miguu juu. Tulisema watu waende wakiendanga.
Yeah.
Ukijifanya wewe unajijua, enda mkienda. Pamba tu baba.
Kama uliposa kichwa.
Sasa sisi ndio shake that thing.
Live nimekuja. Uongo.
Zunguza rombosa.
Live na ni picha. Lion, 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 lion.
Baby. Nilikuambia mimi nikiambia watu wangu tuinuke na mambo. Wachana wenye wanaendaka waondoke na miguu viwete zao. Watembee kama vilema. Kwenda.
Aha. Kanyaga.
Haya, sikia, sikia, nilisikia Anita kabisa, ulinitetea sana Anita. Nyako ni mtu mwenye ambaye anataka kujipendekeza kwa social media kuwa hatukani watoto wa watu. She can't even feel ashamed of herself.
Wacha hiyo umesikia ni ya leo.
Na wakati alipoenda shelter,
Hiyo umesikia ni ya leo. Mimi jana nimeingia live 2 hours mpaka sauti ikaenda just because of you. Umeona? Na mimi nilikuwa naomba sana. Mimi mwenyewe nimeongea nikasema hata kama Mwakio wao tunacharazanaga, lakini nikikaa siku mbili sijamuona sina raha. Umeona? Sina raha nikikaa bila kumuona Mwakio sina raha.
watu wengi sana walinitafuta.
Nishamzoea dadangu ule. Watu wakaja kanichamba kaniambia wewe uwezo wajifanya. So asema Mwakio si rafiki yangu. Yes, Mwakio si rafiki yangu, Mwakio dadangu. You have to know that kuna urafiki na kuna udada.
Yeah,
Na jana nikawaambia hawa watu, mimi nakumbuka wema wenye ambao Mwakio alinikaribisha kwake kama queen.
yeah, yeah,
Mwakio alinikaribisha kwake na ndugu zangu kama queen.
Niwaulizeni.
Wacha zile stories zenye watu tunakuja kuchambana hapa, but alitukaribisha kwake kama marafiki, yani kama watu wako karibu sana.
Niwaulize.
You guys, what you
Niwaulize. So huyu Anita ndiye alikuwa
yeah.
talking?
amekuwa, huyu Anita ndiye alikuwa against Mwakio jana kwa live jana.
Hata kama mimi ni mbaya, but msinidhalilishe hivyo mkasema mimi nyoka.
Wait a minute. Mali safi ameona lion. Mimi nisa kula lion asubuhi. Geoffrey, unmute. Soga hii.
Bora wewe hujatumiwa lion, wewe umekuja na mafi.
Mimi nisapata lion asubuhi.
Usituondokee hapa na mafi yake. Wacha nipigie best yangu, nipe hiyo simu nyingine. Nimwambie akuja nimwagilie huko mwanaye.
Nimesemaje? Nisikize tena, nimesema hivi, nitawatusi sahii na mafumbo, mkae tayari. Nitawatusi na mafumbo tena, mjitayarishe machokora. Niliwaambia msijenge, mi niliwaambia mteseke. I didn't tell you that. So pambaneni na hali zenyu, na nimetoka. Yes, nimetoka na nini, seli hazikuumbiwa wanyama, bali ziliumbwa wale ambao wanakiuka sheria, na mimi najua nilikiuka sheria na ndo kaingizwa pale ndani. Sawa, Thank you very much. Na nimesema hivi, do your work.
Sema.
Nimewambia niko na pillar. I would love to thank first and foremost.
Baby!
I will
Baby! Niliwaambia nikisema yes, mutanichokonoa. Baby! One lion for me, baby. Niliwaambia mie mutatembea na vilema. Umeipatana kilema kwa njia ya kupiga teke.
Nova Mike.
Okay.
Let me tell you guys.
Mwaki okay. Mwaki okay.
Altawala, are you my sister?
Wacha kutoka kwa gift za watu
Diana amekucharaza auntie. Sasa nifanyeje my darling? Huyu akitaka acharaze mpaka aenda kafufue mifupa ya kwao. Huyu I don't even care. So guys, I just want to say this. Let me start with people when yani like I'm mentioning randomly, but these are my important people. First of all, I would love to thank, kuna mtu mwenye ambaye hataki nimtaje kabisa. She has been there through thick and thin. Sijawahi ona mwanamke mwenye alijitolea kwangu mie na vile we, huyu anaenda saa, we, unaenda saa ngapi? Saa 2 eh? Nani anakupeleka? Okari utampeleka?
Okari asiendeshe gari sahi, hiyo gari sitaki itoke kwa parking yake.
Eh?
No.
Nitakuchukulia Uber.
Hiyo gari wachukue mauba mabolti ama wachukue hiyo dukuduku.
Sawa. Uko na Bolt? Utaenda kule SGR kama unasikia njaa, sawa?
Wewe nani anachungulia gifuta zetu ako kando ya Mwakio?
Ni mimi nawachungulia Geoffrey, ni mimi nawachungulia.
Rain!
Mali safi siuende kwako. Wewe unatafutaka machai kila kona.
Mi na address the nation, na address the nation soon.
Salome.
Salome,
Mali safi nataka kumaliza alafu nikuje. So
No,
na address the nation
guys,
sitaki Salome na bebi wangu ule Rose.
soon. Salome ni best yangu. Salome hata mimi unipea hata the kettling.
Salome, hapa bila mabuli hatuna kazi sisi.
Ah, Geoffrey usiwe mtu wa roho mbaya.
Sisi ni nani? Mwakio, ukiacha maneno ya kubuli, hiyo kazi ndio imeisha TikTok. Enda uame, uingie kwa nyumba
Nishapangiwa vitu na movers. Ni mimi tu wananisubiri.
hapo sasa.
Mkiniona na hiyo nyumba mniite mjinga.
Mimi unaona vile mimi sieti Mwakio, utawe niona nikienda out hata show bamba tu bamba bamba tu bamba, ni kuaburi mwenye anataka kujiua hii TikTok ajiue. Mimi sikuwatuma waingie TikTok wakuje kutudanganyia vitu.
Oh, thank you. Kumbe niko na fans huku.
Hiyo ni kitu gani kitambo wajinga wamalize hapa pamba tu bamba.
Thank you.
Mimi ndio hatari kwenye lango. Next week mi naenda kotini, ni ile barua yao. Mimi niliwaambia hakuna kitu mtanipeleka bamba tu bamba.
Bye.
Salome,
Alafu ambie Okari achunge hapo chakula ikipikwa au yuko safe.
yani mnapika tena?
Wanaweza tumiwa pesa kabisa, huyu mali safi wamwagilie kachumvi hivi.
Mwakio mnapika tena?
Ah, watu wanakunywa. Wana fun.
Yeah. Usitrust huyu makina mali safi nini.
People are drinking.
Hebu geuza geuza simu tuone chakula kuna kitu kama hapa tu.
Hakuna chakula, watu wanakunywa.
Watu walikula late.
Sasa.
Bagi yako iko wapi?
Nani anakuongelesha?
Guys, naenda podium saa 2:30.
Angalia macho yao kama ni mzuri. Maneno ya bodi ya msasa na wapi na wapi na huyu ametoka ndani.
Ah, saa hii bado, saa bado.
Nitakuwa nishamaliza. Guys, hebu ni followini kindly. Follow this account of mine.
Follow ni Mwakio.
Eh?
Naenda podium saa 4:30, saa 2 na saa 4:30.
Hai, saa 4.
Ah, saa 2:30, sorry, saa 2:30.
Eh. Guys, follow me because this is my new account. Ile ingine ilienda kabisa. I'm almost, imagine, 10K for 7,000.
Bebi wangu sijui kama leo
We are going 8,000.
kama amekasirika.
So follow.
Huyo bebi wangu labda
Thank you, Rita.
Ilikuwa imebakisha 1500
Auntie, umepata lion?
Lion moja ama 10.
ifike 100K.
Auntie, umepata lion?
Ai.
Tumepata lion, nimepata lion mbili, nani Geoffrey moja na Kitilin moja.
Oh.
Because hii ni maburi tunasapotiwa na kila TikTok.
Geoffrey, basi acha niongee fasta fasta.
Okay.
Thank you. Thank you, my bully. Aya, so guys, yeah?
Chemu. Chemu nitumie lion.
Tafuta gifta wako mwambie akutumie lion.
Haya, Mwakio ongea. Nani?
So, gifta Geoffrey ameomba gifta wake, alafu gifta wake akamtumia na akanitumia, imagine.
Mwakio, unaona vile tunaongea hivi, tutatoka leo na marayoni kama 10 10. Mark my word.
Amen.
Bila hiyo waachana hao, ati wanafikiria nimetoka kwenda. Tuna focus na wapi?
Wacha Mwakio aongee, Geoffrey.
Unaona huyo mwenye ametutumia huyo ni wa Facebook. Kama uko na akili, huyo ni mtu wa Facebook.
Nani?
Wewe shoga wa jamani.
Huyo ni wa Facebook,
Wacha Mwakio aongee.
Huyo dem.
anatupenda bamba tu bamba. Alafu kutoka huyo mwingine sio Mkenya vile wanafikiria.
Shoga. Wacha Mwakio aongee.
Mimi najua kucheza chini.
Wewe, hebu nenda pale kwa wenzako.
Waacheni wao waniite mashoga.
Guys, huyu mama mbona ananisumbua? Huyu mama huyu.
Sio ni content creator anataka pesa na yeye achangiwe. Anataka aseme.
Mtu ameshinda live the whole day. Au ananiambia nizi nimchukue na hana nyota.
Mwakio ongea. Kwa mimi nataka kudrop hata.
We, acha akae tu because sasa yeye anatumiwa mafi.
Usidrop come.
Si tunakula asali.
Geoffrey anataka madharau.
Hmm?
Naweza pata lion hapa Isala.
Hi, so guys, what happened is sasa hata tumefika wapi na tunaenda wapi?
Napenda KFC kushinda nini Gilbey's.
Na wewe si ndio ulikuwa umenunua KC nini Gilbey's?
Sijui mbona nimenunua.
Ile ya kwanza alafu mimi nikanunua ya pili.
Eh? Hapa tu kama tamu. Sina matatu guys. Jesus. Jesus, Mwakio. You're dead. Chakula imeletwa kule mpaka ukifika Mombasa.
I will Indomie.
Unga ya mandazi inakaa.
Unga mandazi si mafula tupikie mandazi.
Eh.
Hai. Hai, mafula nipikie mandazi ya kwenyu bwana.
Hata ni mingi hutamaliza, angalia 1 2 na inaitwa aja aja oh aja.
Hi my darling.
Kamekuwa kwa jela kaka uko kwa kiti.
Nilikuulizia. Naambia Okari, huyu mama atakuja saa ngapi?
Pole jameni.
Haya. Mfano, mbona hukukuja na Okari wewe?
Si nilipata jambo usiku niambiwa nikikuja wataona ni crowd watuweke ndani sisi wote.
Eh. Eh. Huyu alikuja akapiga kelele mjua.
Si alisema alinyongwa.
Alinyongwa na hivyo.
Nilikuwa mimi nilikuwa napiga kelele nikafikiria it's as usual.
Si alinyongwa na akatupwa.
Kidogo tu.
Shika, tulimtisha chapati na mandazi.
Oh wow, nice. Ulikuwa umepika?
Eh, sikuwa tumepika home.
Weka pale kwa fridge.
My lovely friend.
Umetubeba Yeah, she is. Umesahau, karibu sisi.
Niko poa. Aki pole lakini uko poa?
Karibu sana. Au usijali maisha. Niko poa.
She wanted to come but akakuwa caught up.
Aya, ameniambia.
Yeah.
Otherwise karibu.
Asante.
Ndo mimi hapa napiga piga umbea zangu kama kawaida.
Piga. Eh, ndio watambue.
Eh, bana. Hela, niko sio Kimau.
Na tunaona ni kama nilipredict.
Mwakio.
Nikuje.
Okari Mwakio.
Nakwambia aro tuseme hivi.
Twende kwa famu.
Eh.
Kwa famu tuko na famu noma.
Mwakio.
Tunaenda.
Eh, tunaenda tu chill
Tunaenda.
Okari.
chill kidogo hapa nje.
Paki yake umtolee.
Tunapikiwa, tunaletewa food.
Hawanisikii.
Tunakuja. Alafu mmeacha hii moto vizuri.
Nairobi tuko na raha.
Kumbe hao wanasikia joto.
Okari.
Hivi mbona mnashaga moto?
Eh, ni vile tuna kuni we order kuni
Kai.
What do you want?
Hawanisikii hawa.
Karibu sweetheart. Wewe uko umeweka mafuta kweli?
Kai, kwa nini unatuchungulia bado utume hapa? Maana hao watu hatusikii, lazima tu.
Kuna box.
Leo matiktoka wote si wameflood
Sasa tutafanyaje?
Maana tuwastue na karayoni kamoja ndio waamuke because hawanisikii.
Sana.
Kumejaa mpaka hata kuparking haikuwa.
Sana. Haikuwa.
Ndio wamereduce.
Mkipi itakuangusha.
Sasa hao wanisikia haki.
Tunatupa huko kwa chini.
Nimekuletea nguo zako. Sawa.
Umeniletea zile
Buri nyamaza, mimi nimekwambia ucomment hapo takataka hii.
Ile kubwa
za
Temu
mlikuwa mmetoka wapi?
Mombasa.
hawanijui.
Tafuta Mombasa tu kulala.
Ah ah.
Nimetoka Mombasa straight.
Kuna mahali mlikuwa mmetoka.
Ah, tulienda kwa
Kwa farm.
Kwa farm.
farm pia matanga pia
Ama na kwa Dan. Na kwa oh.
Kwa maembe.
Ali gifta wa Mwakio.
Amelala kwako.
Vasros.
Sabuni.
Mutumie Lion ametoka ndani umbwa hii.
Na kwa life yangu hapo.
Geoffrey tulia.
Demu na wewe wacha.
Guys, follow the host. Follow the host. Hii ni account mpya auntie mfollow.
Niliona mpaka
Rita, wewe ulienda kutumia watu wa wrong number pesa.
Afika at least 10K.
nilimwambia please ulianguka.
Baada ungetutumia si maburi wenye tunajua kuentertain.
nikaanguka nikaangukia
Kurusha chini.
Ajofri one time, one time na nimepata one time.
Ah, sikujua kama ulianguka.
Ah, follow ifike 10K.
uliniangusha.
Follow hii account ifike 10K.
Haki gifta wangu ni kama amechoka na mimi.
Hii ndio account alikuwa anatumia.
It's okay.
Ah, sikujua.
Aliomba msamaha, nikamwambia I'm sorry.
Yeah,
Mambo.
Sikujua.
poa.
Hujamulikia kesho.
Ngaja walikuwa walimwombea msamaha
Ameni apologize.
Sasa wacha kuniharibia nini yangu.
sana.
Niko na vitu zangu.
Nikamwambia it's okay.
Thank you Sikani. Guys, follow hii account ifike 10K.
A lot mpaka sasa alimwomba msamaha.
Eh.
Eh.
Yeah.
Kwa sababu umesema unampeleka.
Ah, asubuhi ilikuwa yenyewe nasikia naweza mfunga.
Lakini unajua akiwa soba yuko sawa.
Uliamka mapema?
Eh, alikuwa huko by ilikuwa ni saa ngapi?
By 7:30 tulikuwa huko.
Wacha.
Ukweli.
Eh.
Na ujua hawa niliwapikia breakfast hao wenye walikuja na
Auntie,
Eh, Chemu.
plane.
tu tupay attention kwanza mtuongee baadaye.
Ana attention ni kazi yake umbwa hii.
Eh, nilikuwa nasalimiana, sasa nimerudi.
Eh.
Nimekwambia lazima leo tutetemeshe hii TikTok.
Simu wangu huyu sasa.
Eh?
Lala tu hapo.
Ashasema ni wake. Alafu anamsumbua pia yule. Yuko wapi Jennifer?
Okari.
Haki nyinyi simwache atupee attention kwanza mtuongee naye
Pia yule anamsumbua.
Si
baadaye.
Imagine.
wanamcontrol hivyo ndio apoteze marayoni zake.
Si anawasumbua.
Chemo, si mimi najua.
Basi Okari hata si ungetengenezea siku na hizo chapo.
Ukiona akina Yakwali huko na Jennifer jua hakuna kitu mzuri. Jini wachawi wameendea nyota.
Mbona mnapigia nyama?
Nani?
Yvonne. Amekuja.
Tuna go through a lot, tuko biashara
Okari yenyu menye.
iko chini. Tuliwekelea 2 milioni zikaungua.
We?
Akitaka naweza tununulia but sasa siwezi mforce.
Nini? Eh, pan tume.
Jamani, follow the host jamani, ndo tusikilize udastanye. Follow the host jameni, jamani, tungekuwa tumefika 10K kitambo. Hi baby.
Eh, karibuni.
Wacha nikwambie sasa, Ukali anaweza shughulika kitu yote. But wacha Saira anaishiwa.
Unakuja na
Ananiambia Geoffrey, fanya kitu fulani.
oja na nini nyama?
Nipokee tiketi.
Bye.
Wewe arudi na
We?
Kwani unaenda kwa nini?
Sahi anaweza fanya anything.
Utatupikia nini? Eh,
nitakuja kesho.
Anaweza
Hapana.
lakini kesho niko.
fanya kushofu.
Nikuja kesho asubuhi.
Nilikwambia watu.
Umesahau? Niko na meeting na Gladys.
Lakini mbona?
Sahi anaweza nunua mpaka kilo 50. But mkimwona kabisa atakonjeka njaa.
Oh,
Unatualika lini kwako before she goes?
Si hata kesho.
Saa ngapi?
Anytime, anytime from namaliza meeting around 9
ndakuja twende Dunda.
Kwake sio mbali, tunaweza mvisit utupikie lunch.
10. Hakuna shida.
Ni safi sasa.
9 10 hapo. Anytime. Na hata tukitoka hapo tuende kwa paa mama.
Okay.
Au like something tuko na
Kwa farm?
Yaani Sarama nimechoka.
farm huko Machakos. Sio mbali, 10 20
Okay.
So baada ya kukuletea hii pombe kumbe ningekuletea nyama.
minutes.
Imagine.
Hawana attention kwetu. Bila attention hapa. Mimi nyinyi sasa ni akina nani mmepanda huku juu? Mumepanda nini?
Sisi ni Wakisii wenzako na utukaribishe.
Hapana.
Obe. Hai, karibisha Wakisii.
Mumepanda kuokota.
Eh.
Mumekujia maokoto huku.
Eh.
Toka.
Semu mambo baby.
Na auntie tupay attention jameni.
Hai.
Ai.
Mumekuja kutupima hapa.
Wewe Chofri tuliza. Nataka kusikiza Mwakio, sio wewe.
Shukeni.
Wewe Chofri, hebu tuliza.
Hakuna. Mwakio.
Wewe hata tukukuona mahali kwa hii mambo.
Hao wamekujia maokoto. Maokoto ni yetu.
Tuliza, tusikiza Mwakio kwanza.
Tukiwa wengi haiwezekani.
Oh, utaleta. Tuletee T-bone ndio
Moderator. Moderator amekuja anajiongelea.
Baraka.
sijamaliza kukuintroduce.
Hayo guys, tuendelee.
Hi, Jennifer.
Sasa mbona unasikia wivu? Si ni rafiki yangu.
Tuendelee.
TikTok. Amejibandika
Mungu anaongea peke yake. Guy. Hapa sitaongea leo naona.
Hao wamekujia miokoto, ongea na wao.
I will address tomorrow.
Sasa uko aje? Nikuja kusalimia.
Poa sana time, poa Chemu, poa Kinya. Niambie.
You can relax. Unaweza relax tu, take time ukuje uaddress ukiwa calm.
Itabidi kesho.
Unaona Mwakio, don't relax.
Address ukiwa calm kidogo. Mimi nimekuja tu kusalimia bwana.
Hapa tuliambiana liwe liwalo, Tutachoka mbinguni.
Ah, ni mambo niko live mama. Nitakupigia.
Yeah.
Hey, niko live
Mwambie tuko busy, tuko maokoto.
Auntie, ukipata time uta-address.
nitakupigia.
Sasa
Nitakupigia. Okay. Ah, usishuke kaeni.
Yeah, Mwakio ndio huyo amesema hapo one lion for you baby.
Tumarike. Wapi? Hapa nakwambia ni kwamba haya Kinya niambie haya guys, pandeni tupige story basi. Since mmeamua sasa nisiongee.
Ndio hiyo, ndio hiyo tumepata. Congratulations.
Sasa itawezekana huu mtu ya kelele akiwa hapa. Geoffrey, ni mute ama ushuke?
Hi Jeff.
Ama umemko host ama ni aje huyu msee?
Okay, Mwakio nimemute, wacha tusikilize Kinyanjui.
Ah mama. Haya.
Sasa kumekuaje huko ndani? Tupe adventures.
Sasa ndio niwape adventures na nyote mnaongea.
Ah, Geoffrey si ametuliza.
Jeffrey umenyamaza.
nyamaza, kuja big screen.
Mnataka mnene big screen. So nilikuwa naendelea nikisema wacha nimpanue pia Geoffrey asikasirike. Si unajua na wivu. Haya.
Hebu tutie nguvu haki, tutie nguvu. Mwakio pia unaona gifta wangu nimemwambia tutie nguvu akatutia wote. Usiku yeah.
Ametia nguvu. Shukuru.
Na unajua ni mtu unajua but utasema kuambia ni nani.
Aya.
Watu wa Facebook wanapenda tu vita.
Thanks, Jeff. Thank you.
Si unajua ni watu wa Facebook wanapenda drama, bila drama hawataki kukaa.
Hapo sasa. Sasa guys, mimi nilikuwa nasemaje? So mimi niliwaambia
Manager, asante sana.
nasikia raha kitu moja. Thanks manager.
Manager, usipee watu pesa sasa tukiwa hapa, tutumie zote. Hawa wamekuja miokoto.
Geoffrey, wacha aongea kidogo.
Hapana, mmekuja miokoto.
Tutashuka, maliza kuongea. Sasa si ni watoto wake, tunataka tuende wapi? Unataka tuende wapi?
Si mtaputapu haki huko chini.
Na si ndio watoto. Ah,
Sasa naanzaje kusema?
Haki, ningekuwa mod huyu Geoffrey angekuwa hapa juu.
Si unyamaze Geoffrey, unaboesha watu.
Mbona nijua mi ni nani umbwa hii?
Geoffrey, si wache tusikie Mwakio anataka kuaddress the nation, atuambie vile
Mwakio ongea.
Kwani ni wewe saitani?
kulikuwa and what you want to say.
Mi bora sidili na machali wenye wangu mbele.
Wewe unaangalia tu na lion imekuangukia, si unyamaze tusikize. Thank you. Mwakio, ongea sasa.
Jeffrey behave. So guys, ilikuwa on a
Mute, ongea.
yeah, it was on a Thursday. Thursday, yeah. Nilikuwa tu nimekaa hivi nimetulia, alafu nikasikia msichana wangu akakuja akaniambia, Neema, ati uko na wageni wanatoka wanakuita wanatoka Bamburi police station. Ah, mi nikajua wazi wageni wa police Bamburi police station au tayari ushasema wageni wa Bamburi police station au tayari ni mapolisi.
Sasa unapigia nani simu? Umeanza kucheat hata tujaanza. Hata tujaanza relationship ameanza kucheat Mwakio.
Kuchitimwa kio
Ah ah. Huyu hata tujaanza ameanza kucheat.
Sasa hapa ndio mnaniambia ninyamaze.
wageni mmekuja. Ah, ngoja niongee.
Geoffrey, wewe mute kama mimi na wewe mute.
Sasa nika nini, nikafanyaje? Nikaenda.
Ala siku waste time.
Je, umesema hujakula nyama inaenda kuleta.
Nikaenda nikaenda nikasikia kenye wamenitia nini, wakaniambia, nikaona maumbwa wengine wawili wako hapo nje, nikaanza kupelekana nao venye nafaa. Tuliambiana heated arguments ajabu. Kwamba ati nyinyi mnafikiri naweza beba na gari yangu? Tokeni hapa, mimi siwezi bebana na gari yangu. What do you mean by kesho kesho kesho? Hakunanga kesho. Kesho hata labda sitakuwa, kesho naweza enda Dunda. So wakaniambia wametumwa, wako na warrant of arrest kutoka Syokimau na wamekuja kunichukua twende na wao. Aya, wenye ambao mnasema nitaongea kesho, najua bloggers they are recording me, mtaona hiyo kesho. Endeni mkalale, mtaona kwa bloggers kesho. Thank you very much.
Sawa, ongea ile kitu nataka na kitu kama sio important, kama ni ya kuongea mahali unataka kuongea. Anyway, we are welcoming you back.
Mimi na
Kuna watu wengine mpaka wamecharaza watu huku.
Mwakio, wacha niwaambie hapa Mwakio, unajua hapa hakuna ya kupembelezana.
Oh God. Walikuwa wanasema mpaka wengine ati nini ni utafungwa, na wengine walikuwa wanatucharaza, walikuwa wanasema aje ati ni kama tukuchukie sisi wote.
Sema hivi, keti nyamaza mdomo yako because wewe unanga pesa ya kutumia watu.
Oh God, motherfucking shit.
We ni mdomo tu unakwanga na ule mwanaume usionyesha mparara matako.
Wewe nyamaza mbwa wewe pia wewe.
Si wewe ndio usionyeshe tali yako mparara mkundu ama si wewe ndio uliingia live ukamulika chali yako?
Huh. Mwakio. Anyway, the thing is kuna watu mpaka huku walikuwa wanataka ati kama mtu tulicharazana tukiwa Facebook, wanataka tuchukiane sisi wote.
Unaenda Japani kufundisha watoto kisungu, uko na akili. Watu wengine tunaenda kufanya vitu zingine, wewe unaenda takataka hii.
Unaelewa what I'm saying? Imagine unasema wanataka mpaka kuna kengine kanaichango hapo Giasa hapo kari niliona kakanicharaza. Anyway, I'm not bringing personal things here.
Ati teacher ndiye anaongea seriously guys.
Lakini niliona mpaka mwenda wazimu ananiambia ati mpaka kwa JB na mimi sina problem na JB. JB is my friend. Kananiambia ati sijui nini wewe hapa.
Roya, welcome.
Kampaka kana ni mute. Wewe Geoffrey mbwa takataka wewe. Imagine kananiambia mpaka maneno nyingi nikashindwa hawa watu.
Hivi tuko anti, leo tuko off, ni siku ya anti, siwache keti tu ikuwe ya anti dakika kidogo.
Mnataka tuchukie watu kwa sababu sisi tuna roho ya sisi wote hatuwezi tukakuwa
Ah,
Simnyamaze
hivi.
Mwakio, kwa nini
basi, simnyamaze,
tumeamka tuje
unasikiliza huyu?
simwache shangazi aongee.
tusikilize story surely. It's not about you bana.
Ai, hawa watu.
Siwache ni aongee.
Mimi hata niko na maboreta, mimi hata sijui anafanya kazi gani. Simujitoe basi, simu mute. Anyway, so nika nini, wakaniambia nikapigia lawyer tukaelewana, wakanichukua Bamburi Police Station on a Thursday. Wakanichukua Bamburi Police Station. Waliponichukua nikafika huko, wakanienda wakaniambia, oh, warrant yako imetoka sio nini, warrant of arrest yako imetoka Syokimau na umeripotiwa huko Syokimau, but now allegedly lazima tukushike the nearest police station wakushike, and then hao watu wa Syokimau wafanye nini, wakuje wakuchukulie hapa. Nikasema sawa, hata wako ni book because mimi si wa huko. The only thing niliangaliwa ni nini nilikuwa nayo umeshaoda Uber Bolt. Endeleeni kutaptap kidogo niongee na mtu.
Nakwambia nyinyi wale mnasema hapo keti nini nini, nawaambia mnyamaza kabisa, takataka chokora. Hata sina maneno nyingi ya kuongea. Nawapenda anyway. How are you guys? Na nawaambia Mwakio amerudi na amerudi, unajua wacha afanye vitu zake. Anga mnatusiana hapo, si nyinyi wote. We are back. Na kuna watu walikuwa wanasema kama ni mtu nikuchukia mtu atuchukie sisi wote. Tunachukia kwa nini na tulisameheana? Kwani mnataka twende kwa kaburi kama tunachukia watu? Mliona mpaka Rea Dubs aliendaga kwa kaburi kama alikufa kama anachukia watu. Mpaka Rea Dubs anakuanga kwa block list yangu by the way. Yeah, alikuwa ananicharazanga hapa na kunitumia kamera.
Msimute, chini aongee na mtu hapa.
Ongea. Waambie niache niongee, si
Moderator, cause mimi naongea woye kidogo, mwache naongea.
Ongea sasa Mwakio. Unaongea? Unaona? Unaona mnaambiwa niongee. Na nikimutiwa mtanyamaza kama mabubu na hakuna mbubu hapa. Mkiwekwa mahali mnawekwa kwa jela hata mwezi ukaongea. Alafu nikiongea hapa mnasema hata nini? Wacha niongee. Kuna watu wengine nimesikia mpaka kapumpum. Amesema sijui kapunye. Ati Mwakio alibuliki mpaka Lea Dubs. Mnajua Lea Dubs mpaka aliliburi mpaka ako kwa nini kwa block list yangu nyinyi. Lea Wangari Dubs aliniburi mpaka kwa block list yangu.
Haya, nimerudi, nimerudi.
Huyo.
Ati mimi nimeambiwa nilibully nani Wangare.
Si tulikuwa tunamwangalia pamoja. Thank you very much. Na mimi yako kwa block list yangu mpaka saizi na amekufa.
I know.
What are you talking about? She was a bully.
Basi nimekuona, my love.
Na hata kama mama mtu amekufa, umekufa na wewe ni bully.
Nimekuambia watu
That girl, she bullied everyone.
Bosiani unataka kupanda.
She bullied me so much. I'm telling you. Mpaka saizi niko victim, hata sijaipona. Hata saizi mnitumie pesa mpaka saizi pia
Mwakio, sasa wanawake wamekamatwa ama
Thank you, moderator.
mimi
walikufa? Simshukishe.
Nyamaza sasa hivi nachukua mic. Guys, mnasema ati mimi nilibully Ray.
aliniumiza roho. Mnakuja kuongea mpaka marehemu aliniumiza roho. Msituletee Lea Wangari saizi
Kwani wamama mwezi nyamaza lakini?
siongeangi vizuri kwa sababu ya kuumizwa roho na Wangari Dabs. Thank you. Na ni marehemu. Hata mtu amekufa uanga tusahau. Hakuna mtu alikuanga anaburi watu kama Lea Wangari Dabs.
Haya, wacheni niendelee.
Yaani Mwakio hata ninashtuka.
Guys, nasikia mnasema ati mimi nilibully Lea Wangari Dabs. Huyo mama alikuwa mlevi chakari. Nambuliaje? Dana, kama hujui kitu na afadhali unyamaze. Lea was a drunkard woman. She was an alcoholic.
Alikuwa anakunywa anakuja na tutusi online.
Mlevi kupindukia mpaka bwanake alikuwa anakuja anampiga vita huko TikTok, nini Facebook.
So kukufa kwake msituwekele.
Boscan, tuma request. Yeah, na siku moja
Ye mwenyewe alichukua gari akiwa mlevi akajigongeza kwa barabara ndu na akapatikana mochari. So shida zetu ziko wapi? Mwakio ongea.
Sawa. So mkiambiwa ati nimebully Lea Wangari Dabs, mumeambiwa alichukua gari tena alikuwa amebeba mtoto, mtoto akaponea, akapelekwa kwa seli akibleed, alikuwa na internal bleeding. Msijaribu kuniekelelea nyi maumbwa. Nimewaambia hivi, hamtani intimidate kwa sababu machokora mmepanda ndege mkaenda Ulaya. And let me tell you something. Kama mlishinda, thank you guys. Kama mlishindwa kujijenga, sio mimi. Mimi nimejibuild myself. Mimi sitegemei za mzungu, sitegemei za sex tourists. Na waomba munisikize hilo jambo. Sitegemei za wazungu, sitegemei za sex tourists, sitegemei eti bwana ndo nipate kuishi. Na sijasema bwana ni mbaya, bali nimewambia sitegemei za mzungu. Mi siuzi kuma ndo nipate kuishi. Mimi sio malaya ndo nitafutie watoto wangu bastard kids baba. I can manage. Outside here women are living as single parents na wanaishi vizuri na wanalea watoto wao, so not me. Siuzi kuma ya kwanza nikakosa kuolewa, ya pili nikakosa kuolewa, ya tatu ndo nipate bwana anistiri, ndo nikuje kuleta za ovyo. Na nimewambia nitawabully saizi na mafumbo mpaka mtalia, ndo mtajua mimi ni chizi. So long as mnajua ni kina nani naongea. Na nimewambia I'm not going to leave you anytime soon. Ni uniue ama we uniue. That is the only thing I'm going to tell you. You kill me or I kill you. That is it. Na nimewambia hata nikiongea mnajua naongea kina nani. Uolewe na bwana ya kwanza na uolewe na bwana ya pili. Uende ulete machokora duniani, watoto wa baba wapate watoto wapate kukosa kulelewa na baba zao. Uende upate baba watatu ndo unakuja kunishobokea. Mimi msilete shobo. Nimwambia nitawataja na mafumbo nione kama mtaenda hiyo kotini. Cause mimi sina hiyo muda. Sina huo muda, lakini I will bully you. Niko nawatukana left, right and center. Na ndio mtajua mimi ni cheese. So nikachukuliwa hiyo Thursday, nikapelekwa cell, and I was alone as a woman, and then hapo nilikuwa kama dem, alafu kulikuwa na maboys, maboys maarifu kweli tulikuwa nao hapo, tukacheka cheka nao nini nini, nikakaa hapo tukapiga story mpaka unajua mimi sijazoea kulala mapema, so nilikesha mpaka saa 11. So ndo nilipoenda nika nini, unaogopa sheria si ndio? Nimesema sheria ni mkundu wako, kaulize mama yako na baba yako. Usijaribu kuniuliza mimi haya maswali yako kipumbavu.
Wasikia? Usijaribu kuniuliza maswali yako kipumbavu. Njoo na real account yako ndo niulize. Umbua hii. Niliwaforce mni watch. Did I force you to watch me? Chokora za nio nyinyi. Za temu.
Sasa piga ni kama unakuja gate.
Mashoga nyinyi.
Penye airport fence.
Ati mnatukana watu alafu tena sasa ndo mnataka kujifanya nyinyi ndo special. Special for who? Ati kwa sababu mmeolewa na wazungu.
Mwakio.
And that is why you call yourself special.
Mwakio, hebu sikia kitu nakuuliza.
Special my foot.
Hebu uliza Okari.
Niwaambia tutapelekana sambamba venye inafaa.
Hebu uliza Okari driver wake.
Hiyo pesa wote walibaki na
Hilton sio mbali, si bado
Si Geoffrey unyamaze.
Uliza kuna kuku zinafaa kuingizwa huko. Uchinjiwe.
Okari ya kwa.
Kama unaenda Hilton side, ukija ni kama unaenda opposite from Hilton.
Ako pale. Pale ndio huyu.
Ni kama unaenda
Yule amemfuata Jennifer huko.
pale penye airport
Wewe si mtafute Okari kwa simu yake Geoffrey.
Nani analeta? King Master analeta kuku hapo mbili uchinjiwe cho.
Mtafute basi.
King Master anasileta yako kwa njia kwa gari hivi inakimbia sana inaleta hapo. King Master analeta.
kutoka after Shell, kuna mahali airport fence inaishia, alafu kuna barabara inaenda left.
Ah, sawa. Sasa mnasikia
Ufuate hiyo barabara mpaka kuna nini stalls zimejenga ziko na lights mingi, upige simu.
huyo ni nani anaongea?
Sasa tena watakuleta na nani Jaji Jennifer. Hebu kuku ziletwe na uendelee kuongea wewe. Ah ah. Mwakio umetuweka sana.
Wanasema ati huyo ni King Master anakuja na huko hapa.
Na King Master
Ati King Master anakuja.
Sasa kama anakuja zinakuja shughuli zake.
Ni ukweli?
Mimi nanihusu nini?
Ni ukweli King Master.
Sasa wanapigana ngumi pia. Ah ah. Everyone kwanza address the nation alafu maneno iishe.
Tuendelee bana.
Ndio tuchinje kuku.
Tuendelee.
Nafikiri ni uongo.
Tuendelee.
Ah, ni uongo, hakuna kuku zozote zinaletwa.
Might be even 500 shillings or 600.
Unapea Geoffrey attention ya nini? Si wachane na yeye. Mimi nikiongea unipei. Wachana na yeye. Na hakuna kuku
Kwani yeye zina
Ama niwashukishe nyinyi wote.
Ungeshukisha.
wote uongee. Alafu tukimaliza utupandishe.
Tushuke mimi hata kwa kushuka ongea, uongee tu peke yako.
Drop everyone. Drop everyone.
Wewe ndio everyone Lea.
Itakuwa poa.
Ni nini si utulie Kate tusikie nini story.
Auntie, shukisha kila mtu tuambie story yako.
Mwakio usijali, zinafika.
Wachana na hao watu wanapiga kelele for nothing.
Mbona hamtaki basi simnyamaze you guys, you are grown up.
Zinafika na anakuja hapo ati nyi fikirieni stori za jaba. Hapo ni kwangu palimuko.
Cheki guys, sim behave tu kama watu wazima.
Mimi ndio na saini yangu kali barua zake za Germany.
Geoffrey unaweza nyamaza.
Najua hapo mi nali
Tuta explain hapo ndio.
Aya, shukeni basi.
Washukishe wote kwanza, wa address the nation. Ukimaliza wapande.
Na moderator msipandishe mtu. Hii shida ni mamoderator wananiletea.
Because huwezi sema anything and people are waiting to hear from you.
So guys, wacheni niendelee. Sasa yeah.
Mpunguzie kidogo. Mpunguzie kidogo.
At least hata nikipause watu waache kuingilia katikati.
Aya, ongea sasa.
Sasa ndo nikaninio Geoffrey ananipigia simu.
Si
Sasa nitafanyaje? Wacheni nimalize guys. Geoffrey nitakupandisha lakini ngoja nimalize. Au ni respect. Mwa hutaki kunyamaza. Guys, hakuna vile unaweza niambia ati wewe unatukana watu, ati wewe ndo unakuja. Nani moderator?
Kama ni kushukiza Mwakio watu, ni kushukiza watu wote. Huwezi acha watu juu ati because mi nashukishwa. Mi ndio tuna surviving na wewe the whole night.
Umeona vita toka vita juzi hata
Aya, wacheni niwashukishe wote basi.
Yeah. Better.
Wewe mwenye ananisikiza basi apunguze sauti, hatuwezi ita ita.
Heko, kuna heko.
Unisikize, si mimi niko hapa. Shukishe.
Pia usiconcentrate na comment mpaka umalize kwa address.
Ah, mimi nishaboeka na hii kunini bana.
Tap tap na mfollow host. Hii ni new account yake.
Umerudi live there.
So wacheni niendelee. Sasa ndo nika ninio ndo nikakabamburi CUC, it was on a Thursday. Alafu Friday tarehe 1 ilikuwa ni holiday. Nikaambiwa hao watu wanakuja tarehe 1. Hawakukuja tarehe 1. Nilikuwa nafikiri wanakuja na miguu. Nikawangojea tarehe hiyo Friday, they didn't come. Ndo wakakuja jana. So walipokuja jana wakanibukia SGR economy. SGR economy. Nilienda nikiumwa na mgongo mpaka nikafika. As we are speaking na mwana mgongo. By the way, mimi SGR sipandagi economy. Kama si VIP napanda ile ya huko mbele. Nilipandishwa economy. Nilipandishwa economy. Ndio tukafika huku saa 2, saa 3, saa 4 tulikuwa huku Syokimau police station. So vile tulifika usiku wakani book in. Ndio sasa leo nimetoka. Hawafungagi wanawake pingu, wenye huwa wanafungwa, wenye wanafungwaga pingu. Tuliendaga na economy SGR. Yeah, I travel with police. Si wao ndo walikuja kunichukua. Apparently. Ni wao ndo walikuja kunichukua. Na mwenye alinishtaki ni sex tourist. Ndo alinishtaki. A sex tourist ndo alinishtaki.
Unajua prison bado sio mbali.
So, hivyo ndo nimwambia. So, kitu naweza waambia ni kwamba
Si mbali.
kitu naweza waambia ni kwamba mimi
Nyakwa kuja kupeleka kwa kitanda yako lala.
msijifanye wa mtukani watu. Najua mnani watch hata au mapolisi najua mnani watch.
Atakubali.
At least hata mngeniuliza Mwakio ni nini inaendelea kwa TikTok. Sometimes hata mtu mkishika kesi za mtu mnafaa mketi chini muulize mwanzo ni nini kenye kinaendelea. Nyumba mimi nimejenga nyumba kubwa. Hiyo ndio imewaletea wivu. Eh? Hiyo ndio imewaletea wivu. Na mimi kama ulijua ulinigusia mzazi, mtoto, tunapelekana na wewe venye inafaa. Now tit for tat is a fair game. Sasa huu mchezo hutaki hasira. Let us waste each other's time. And let me tell you something. It doesn't matter where you are.
Wasikize.
Nimewambia I have a good lawyer.
Si ametoa
It doesn't matter where you are. You have to face the law and the consequences. Na nishawaambia. Na saa hizo chini niwaambie nilikuwa ule mtu sipeleki watu mbele, lakini itabidi sasa tunaenda nalo venye inafaa.
Lakini hapa uko comfortable.
Na hiyo nishawaambia. Na nisipofanya niteni mjinga. Nisipofanya niteni mjinga. Because nimekuwa mtu mzuri sana kwa watu. Mnatukana watu then you take advantage. Unitukanie baba yangu, unitukanie watoto. Wakwako wakishikwa ndo hapo unajua there is law.
Hao ni watu wa JB.
Sasa wewe kapambana.
Hawezi sikia
I don't care whether you are outside, but the law itakupata ukiwa huko huko nje.
Who the fuck is JB?
Tunaenda nalo.
Mimi ndio nakuangalia.
Sawa?
Unasikia baridi aki mafula please.
Mimi
Sawa. Sitaki kujifanya mzuri anymore.
Tonya baraka.
And mwende mkaulize lawyers wenu, is it possible what Mwakio is saying?
Hata baraka
I'm tired, man.
mimi shamba kutoka Homa nonsense.
Pretenders, kazi ni kwenda kuniharibia tu jina kwa maofisa.
Mimi ni mshamba mwenye ametoka mara
Mbona mwendaki kusema mimi wanawatukana kwa sababu you insult me?
umeng'ara.
Kisa na maana mimi I don't want to take you to police. Mbona huwa mwendaki kuambiaga maofisa ukweli?
Ona vitu zimejaa huku.
Mbona mnaendaga kujipendekeza na mkienda wacha tuongee. Mnaenda mnajiongelelea mambo zenu. Eh?
Unaziona?
It doesn't matter nchi gani huko, tena nalo.
Vituko mingi hapa kwa hatuwezi onyesha. Lakini situmii maybe maji kama
Umesikia? It doesn't matter. Nimwambia be ready. Ati kwa sababu unafikiria vile unaishi majuu siwezi kukupata.
ya nani na nani.
Let me show someone, let me teach someone a lesson.
Na ndio mtakuja kuniambia.
Acha kutuaibisha sisi
Na mkiniona sirudi Nairobi karibuni, Mombasa karibuni, mjue
bado
I'm doing something.
yawa.
Msijaribu kuniletea. Mnajifanya hapa ati nyinyi ni wazuri. Wazuri kitu gani?
Najua naboa maduka
Mbona mnajifanya nyinyi ni wazuri? Ati nilisikia usiku mzima mlikuwa mnaniongelelea.
nilipata duka
Mlipata nini after mliniongelea? Mlipata orgasms? Eh?
ikianza kama ni maziwa na chai
Mlipata orgasms?
na hizi hata hizi
I will have to thank police wa Bamburi Police Station. Ni watu wazuri sana.
Na wasukuma peke
Hawajani harass, but they're good people.
hii nimeshaboeka na
Kudos to them. And I would love to top up with Syokimau Police.
pale ni mlevi, kuja ukunywe
These guys are humble.
kuja pige mtoto.
They know how to treat a Kenyan, their fellow Kenyan.
Hebu nisomea nayo mama Maniba.
They know how to treat them.
Hebu tumeni hatmi.
They're good people. Mimi sijakuwa mishandled, sija mistreatiwa. Hakuna mahali nilimistreatiwa. Hakuna mahali nitakuja niseme eti these guys they mistreated me, because mimi nilisema sitanyamazia haki yangu.
fresh
I will come and speak.
Unataka mimi sijawahi
Nilisema mimi sitakuwa muoga wa kuongea.
hata sijui inafunguliwa aje. Hebu leta nijaribu.
Hata wale watu wenye ambao wana ninio wanasema eti wao ni wanaitwa human rights defenders.
Inafunguliwa na wapi?
Hata wao huongea, they speak the truth and their life.
Haita
Alafu stori za kusudu wazungu mtakoma. Eti mwenye ambaye ameshtaki Mwakio, this one is konki moto fire, kwa sababu tu ati ni ngozi nyeupe yenye ambayo iliwa colonize, eh?
Mlevi hawataki.
Iliwa colonize, hiyo ndio mnaisifu. You can't even feel ashamed of yourselves.
Kwani tunataka Ruth.
Na naendelea tu kuona hizo mavideo zenu, I'm perusing them and I'm coming for you one by one.
Ruth hata hii hauna hata haki.
Mark my words. Sawa? I'm coming for you one, one by one.
Unaniambia
Mark my words.
Marian Mapo.
Mark my words. Na mwache kutumia vituo vya polisi kwa sababu ndugu zenu wako na hizo wako wanafanya kwa mapolisi. Usikuje kujuta baadaye ndugu yako ama dada yako akipoteza kazi kwa sababu ya ujinga wenu wa TikTok.
Mimi siwezi.
And I'm not going to take this matter lightly.
Nikilala hapa watoto wangu.
Be my guest. Tunaenda nalo vile inafaa. Don't underestimate me.
Unaonyesha mtoto wako wako kila hivi.
Don't. It's only that niliamua tu kunyamaza.
Mimi niko na wa 8 years.
Msijaribu kusema eti oh, mimi ndugu yangu, dada yangu anakaa na Ruto. Oh, ndugu yangu ndio sasa ukuje utudhulumu,
Nitakuwa mama aina gani?
ukuje utudharau. Don't misuse people.
Nikilala kwa wenyewe.
Don't. That is very, very wrong.
Ambuli Brayo.
And let me tell you something. This time round, an eye for an eye, a tooth for a tooth.
Hapa ni Ambuli Brayo. Kuja salimia mwana.
Sijui kama umeelewa hiyo kizungu. Because the last time I checked tulikuwa ukiuza kuma pale Shanzu.
Kuja najua utaenda black label wako hapa. Hii inaitwa
So hata nikisema an eye for an eye, sidhani kama unaelewa. Nenda ukaulize eye for an eye manake ni nini. And if the way you guys are stupid, you are watching me here.
Ni Gilby.
The way I despise you, you are watching me with a pseudo and still recording me. Continue recording, but I will speak my truth. Adabu, umeacha kazi zako wakiwa kwa live. Mpumbavu, mwanaharamu, na ukapo unaniangalia.
8
Unamwatch nani? Mbwa. Ufanye kazi zako. Unaenda kuwatch mtu mwenye ambaye humpendi.
JCJ
Unakaa una rekodi na rekodi. Kuna lipi unataka nikuongezeze, unataka nikuongezee ndio rekodi vizuri?
Nini?
Kuna lipi unataka nikuongezee?
Ona tu venye walevi wanakaa.
Eh?
Hata nikuonyeshe walevi.
Ni kitu gani unataka? Na sasa mnanisikia?
Wacha nikuonyeshe walevi.
Yeah, tunakusikia Mwakio.
Another thing is I would love to thank a woman and a half, anajijua mwenyewe, hataki kutajwa.
Unaona mlevi.
But let me tell you something.
Mlevi ndio.
May God bless you so much. Yeye aliniachia kibwagizo kimoja niwaambie kwamba these people they thought ati wamekuja kuniangamiza, lakini ili hali Walikuja kuniletea baraka.
Mlevi anafikiria huko ni kwake.
Nimemeet so many big TikTokers.
Mwakio hao watu uko nao lazima waongelee ulevi ulevi ai.
Nimekuja, hebu shuka wewe.
Kwa usinizumu.
Nika meet big TikTokers ambao tumekuja tume have lunch together. We have really enjoyed it. I really love the company and we didn't plan anything. I would love to thank that woman. I would love to thank Boscan. I would love to thank, kwanza huyo mwanamke aliniambia niwaambie Mungu ndo anapanga. Hiyo tu. Alafu another thing naweza tena kutaka kuambia ni kwamba Boscan namshukuru sana, amenisupport na amesimama na mimi big time, and I would love to thank Punisher.
Anaongea na watu kwa live yake.
Punisher was one of them. Alikuja Bamburi Police Station when he had nilishikwa. First of all, nilikuwa nimekaa hivi, nikawa niko kwa cell nasikia sauti ya Punisher. I was like, is that Punisher? Nikawa najiuliza huyo ni Punisher kweli? Wengine mtanitajia cause sijaenda bado sijapewa story vizuri. Nikawa nauliza huyo ni Punisher? Unasikia? Nikauliza huyu ni Punisher? Nikajaribu kumchungulia, lakini apparently kumbe alikuwa ni yeye. But alikuja hapo, but hakuweza kuingia hiyo time nilikuwa nimeshikwa. Team Magazeti, I would love to thank you guys. V8 nilikusikia pia.
Ukali utamulikwa na kamera zitaanikwa na watu.
Who else? We mbona mulika watu wewe, si upige live yako kivyako bana. Si uangalie hivi tu. Mimi mwenyewe simu. Sasa uulize watu kama unataka kumulika bana. Watu wameketi pale wanaenjoy. Wao wacha ujinga wewe, na kama umeleta udaku hapa tutakusukuma nje sasa hivi. Unajua mimi ndio think kwamba mimi sipendi huo ujinga. Like mtu ukitaka kuwatchisha mtu umwambie can I show you? Can I flip your camera?
Juu hata umekaa.
Ah, watu wanaenjoy hapa, tunataka kutupangia.
Si wacha tucheze mtu akiongea. Kazi mutume Malawi, msipotuma Lion. Alafu na
Who else guys? Nataka kuthank wale TikTokers walikuja wote, wanajijua walikuja Bamburi Police Station. I would love to thank all the TikTokers wenye ambao walikuja Syokimau Police Station. I would love to thank all the TikTokers wenye ambao wamekuja at Okari's residence. Okari naye tunataka kumwambia kuna big heart because yeye ndo ametufungulia hiyo mlango ya kutukaribisha sisi kwa nyumba yake. I would love to thank them. Na guys, let me tell you something. Mimi nimeona upendo mkubwa sana katika hii TikTok. Nimeona ule upendo wenye ambao hata sijui niwaambie nini. Wale team Auntie Mwax, you guys you are the best. Sijui niwapee nini. I don't know how to thank you guys. I don't know how to say thank you. Like I will just tell you, Mungu Y2K pia, thank you so much. Amal, niambieni hizo majina. Gari imekuja sweetheart. Bye love. Take care of yourself. Safe journey. Nakupenda. Geoffrey pia mtu hapa influencer, Biggie, FYP nimesema, unajua nimewataja hawa in general, nikasema the TikTokers who came in what huko Syokimau police station, FYP alikuwa ndani. Yeah, pia FYP, Big Daddy, who else? Boscan, Malisafi. Mumenionyesha upendo sana na nime mtandao Varsity sawa. Mtu hapa pia nimemsema kina Dula walikuja kuniangalia, Meru Pretty my baby girl. Wena. Sasa mbona unatuonyesha wewe? Okaribu maflasi mfukuze tu.
Ni nani huyo?
Mbona anatuzoom na hatutaki kuzumiwa?
Ni nani?
Ah, mimi sikujui.
Sisi hatukuzoom na si hapa tunakuona kwa nani kwa DCIO. Hivyo ndo tulimkanya DCIO hiyo tabia. But then me guys, mimi niko na maana sipendi hiyo tabia.
Unajua kuna vitu zinaitwa privacy.
Juu mtu umekaa zako ni nini ya?
Ah. Mi kwanza mi nitaketi vibaya tu sahi sahi. Mbona atakuwa hivyo lakini?
Na watu wana privacy.
Hey!
Umeniona nikitembea na simu mafla. Jesus.
Huyu anataka pika.
Wewe enda ulale huko bwana. Kila mtu hapa anasema unatuzoom, unatuzoom. Si ukae kama mimi mwenyewe najionyesha kwa picha. Mimi sipendi kwanza hata kuonekana huku chini. Mimi mwenyewe sina miguu.
Mwachie na pikipiki yake.
Yako iko smart.
Sasa kama iko miguu iko smart, mimi mafula umeona hata nikikuonyeshana.
Let people know they are being zoomed.
Ah.
Simple.
By the way, Mwakio, kwani nini yangu imesuspendiwa?
Why do you guys do that?
Sisi tumiwa gift, sijui kwa nini.
Hata Malisafi tulimkataza na akatusikia.
Sijui kwani inatekea men long.
Ah, bana, ni TikTokers wa Nairobi mnaboo.
Pili, lazima ukifika tena pia uingie a day.
Inatekea long. Unafanya aje ndio utumiwe?
Kwana huja kuja kututukana ati matiktokers wa Nairobi Olundi Meru.
Mi nakuja nilikuwa nipewe lion.
Lakini ndio hiyo tabia yenu, huwa mnapenda kuonyeshana kama mtu hataki kuonekana. Ah, mnaonyeshana watu kwa nini? Mtu hata hataki kuonekana. Mimi mwenyewe watu wananitega kiguru kila siku, mnaonyesha watu kazi gani?
Gift zinakataa, sielewi kwa nini kwangu. Hata mimi nimejaribu.
Gift zinakataa na umefika 75 ama ni likes?
Zimekataa, hizo ni likes. Zimekataa, siko suspended.
Nani, angalia nani, chukua Mungu apatie mafla apike mandazi.
Guys, unafanya aje?
Mpatie hizo
Ah, usijaribu kuniambia nilipika mandazi.
Atupikie atupikie mandazi.
We, usijaribu.
Saa guys, tutafanya aje?
Siwezi pika.
kazi yako ni kuzumzum.
Hiyo ni madharau aina gani unaniambia nipike mandazi?
Nitoke live nirudi ama?
Mbona nyinyi hampiki?
Fucking shit.
Si nimewapata hapa, mbona mpiki?
Wewe umetupata tumekula, wafikiri nani amepika?
Mama nafikiria siwezi pika mandazi. Napika
Pikeni.
Guys,
saa hii Jesus.
Pikeni.
unafanya aje ndio sirudi nitumie? Kuna best yangu alikuwa anataka nipe lion leo.
Unatupikia mandazi baby? Good girl.
Mkipika nitakula.
Wapembeleza.
Enda utupikie.
Mwakio natafanya aje?
Hiyo ni madharau. Hao wanawake wote wananiambia ati niwapikie.
Is that
Wewe si sushuke, labda umesuspendiwa.
kwa gift, wacha nishuke toka irudi. Okay. Best yangu anataka kunipea lion ya 50. Wacha nitoke.
Kusalimia.
Ona.
Lakini unanisalimia, lakini unanizoom, mimi sipendi mafla bana.
Haya, nimeshasikia nimewacha.
Ona vile my friend amekuletea whole package.
I'm telling you, she's such a darling.
Ona.
Kama
Hello.
Kwa ukari ni kusafi, vyombo vimeoshwa kabisa.
wewe ukuje upike.
Ona.
Hao vijana ni wazuri.
For you.
Ni betray kwa sababu unajua, wacha nikwambie Mwa Heaven, wajua watu wanapenda attention. Ameona wewe umetrend na hii story, umenyelewa, akaona sasa hata yeye pia anataka kutrend na mimi ani kubwa la maadui. Jamani, kubwa la maadui sio rahisi hivyo. Hela jamani, sio vizuri. Huwezi mfuata huyu Mwa Heaven dadangu jamani, huyu ni huyu dadangu mkubwa bwana. Mnakuja hapa mnataka kuletea, mnataka connection ya nini? Kwani nyinyi hamna connection mahali mlipo? Kwani mulisikia Mwa Heaven yeye kazi yake ni kushikashika watu tu hivyo? Ah, jamani, she has her own reason to do other stuff, lakini si eti akija hapa yeye kazi yake kushikisha ndio ili mje alafu kisha baadaye wajua ukishawapa hivyo baadaye wanakuja kucheza recordings, wasikia Mwa Heaven, baadaye wanakuja kucheza recording, hata si ni yeye pia ndo alinipa hii connection, yani ndio uonekane wewe ndo una romba na romba na romba, tuko nazo, lakini si vile wanavyotaka wao.
Kugeuka mpaka hapo kikiumana, wanakuja wanaenda kuja kusema hata ile kesi ya ninio ni mimi nilimpatia connection. Me, I don't do that stupidity. If I do my things, I have people. Wacheni niwaambie, niko na watu wenye I trust. And let me tell you, TikTok nimeona watu ni business, they don't love each other. Hakuna hapa watu wanapendana, watu kwa hawa. Mtu anakuja anakuchekea, kesho unakuta anakuja na kuthrow under the bus. But see, we Coastarians, we don't do that crap. We don't.
Kanyaga tuna
Nasi amesema
Na tutaki advice, tuko na lawyer. Tukitaka advice.
Wasema mkitaka advice mwenda mwapigia lawyer simu, leo anapa advice. Wewe uogopi?
Advice ya kila tutaki advice ya watu wa TikTok. Kama si bibi ya Ruto.
Wasema wanaitwa legal advisor jamani, watu wanaolipwa, wewe wafanya mchezo safari hey.
Najua saizi ansinywa, najua saizi ansinywa kweli vile ulikataa kumfanya hivyo na mwenyewe alikuwa anataka kufanya mambo yake haraka haraka, historia pia ya trend yeye pia. We uogopi jamani.
Kwanza kwa hivyo unafanya si poa. Tayari unakuja kota, hey, unajifanya unajua.
Atakugeuka sasa saizi.
Ai,
Unaona saizi sasa ndo atakugeuka vizuri. Saizi unaona saizi sasa ndo atakuwa akikuongelea juu, unajua sasa umemsinisha shauri yake, acha apige kelele akiwa huko. Yeye kama yuwaweza pia pande ndege aje Kenya.
Nakwambia msiongee hii story. Niliambia Makiumali msiongee hii story. Lakini nilipomwona jana venye amenigeuka nikamshangaa. Na nikasema guys, hebu eleweni machungu.
Sasa unajua saizi ni adui yao, atakuwa adui yako ama atajifanya kupigia simu za mwisho mwisho ndo akurekodi vizuri.
Na hivi niliadvise kutoka kwa wenye wananipenda huwa wana niliadvise kutoka kwa tumbo la mamangu.
Ndo eh,
Niko na familia, niko na TikTokers wenye najua ni madada zangu kina Jiki na Bella. Unaona?
Uko na lawyer, usahau pia uko na malawyers eh?
Ndio.
Eh, lawyer wapi?
Ndio. So sihitaji yoyote. My friend, eka advisor zako penye utaeka. I don't need any advisor. Hata nikikuja huku
Wazitie chini ya macho.
nini advice yako? You never knew umefanya tu kuniona Kenya ukafikiri niko holiday, you never knew anything. Hi Queen Chira.
Aya, while you are here, you don't tell me you are in Kenya. You want to come and say hi now. You look good.
Wapi? Aki nimesahau. Hata nilikuwa nasema nikikuja Kenya nitakutafuta.
Uko wapi saa hii wewe?
Au sijali.
Nilikuwa na Big T, kuna siku nilikuwa na Big T lakini nilikuwa mbali. Ningekuwa karibu ningekuja nikusalimie.
Ah. Aya, sikukuona.
Online, basi nilikuwa huko side za Malindi.
Lini?
Live big kama ulikuwa live Big T.
Ah, okay.
Tusishie leo.
Mimi nachonga.
Wo bin du die gerade? Hoi Hedrick, wie geht es dir? Unasema? Lakini nasikia
Ni jaba, jaba.
pepo. Eh?
Wacha ni mute kidogo. Wacha ni mute kidogo, nilikuwa nachonga jaba.
Ah, unachonga wapi?
Tu kwa nyumba tu.
Ah, uko kwa nyumba?
Ah.
Kwa mtu hapa?
Ah.
Ah, okay.
Ya, nilikuwa nakusalimia tu.
Ah, umefanya. Hata ziko poa. Kengine
Hata wasiko poa, unasikiaje raha ya Kenya kama uko Kenya vile unajisikizia, unasini poa?
sana. Unaona watu wako. Unasikia tu
Rafiki, unaweza chonga, unaweza vile angalia baharini eh?
tutoe nuksi tunakuja baharini.
Mm.
Eh, unajua bara wajui hizi bahari za Tuanuksi. Shanti, niambie dada.
Natoanga nuksi sana.
Uko poa. Wasema?
Bahari ni mzuri, natoa nuksi. Mimi juzi nilikuona live. Sijui kama ulikuwa Big T, but I guess pale ilikuwa ni Big T.
Ah.
Mm.
Usijali. Au ulikuwa big trip ya wewe? Wewe.
Nitakuchapa. Nilikuwa Big T, nilikuwa Big T, we nilikuwa Big T Friday. Lakini kulikuwa na show Friday, wasichana wanatoa wana dance.
Ah, zile za kutoa mimi sizipendagi maji.
Unapenda gani dancing?
Napenda live band.
Ah. Sasa alafu kuna club ingine inaitwa Al Capone huko, lakini unajua huko Nyali na kwanga poa, hilo ni club na kwanga poa siku hizi. Mm.
Tulipita juzi, si ndio?
Unajua juzi nilifanya blana nikitoka nimetoka nyumbani nimevaa vizuri tukaenda Al Capone.
Mm.
Nini?
Juzi tulikuwa na dada, tulikuwa na wewe akanipeleka Tapas raha.
Tapas ni kwa watu machua.
Nilipapenda.
Mimi napenda tapas.
Nilienda kitambo.
Kuna watu machua.
Nilipenda sana.
Club zingine ni za watoto watoto.
Hapo nitakuwa naendaga.
Mimi nikienda club Mombasa naendanga tu na katapas. Hizi za
Lakini tapas inakuanga Nyali, si ndio? Ama mtapas.
Pale Nyali Center. Nyali Center.
Ah. Mimi nimeenda tu hiyo Al Capone, tapas bado ama ile ilikuanga bano, ile place kulikuanga na bano hapo, hiyo ndio ni tapas, si ndio?
Tapas iko pale nini?
Tapas iko
Nyali juu hapo. Nini Anubas. Next to Anubas.
Umefungwa Nuba. Ah, nilikuwa napenda Nuba.
Kwenda Anuba.
Eh, kumbuka nilikuwa napapenda.
Uko raha.
Nilikuwa napenda Nuba sana.
Yako kama bado uko Kenya.
Na sister yangu nilipeleka Nuba, ali enjoy.
Anuba ilikuwa sawa sana.
Aki aso angalia.
Nani?
Hata mtu wa kuchukua. Watu wana pesa, kuichukua imekuwa ngumu.
Eh. Wanatafuta mtu kuchukua.
Ile inashikaga.
Ile inashika, ipate mtu mwenye ana pesa isuke poa, atengeze poa, atatengeza pesa.
Hata 001 imefungwa.
Ah, Kuchira, you don't need.
001 imekufa.
Funga kitambo.
Hizi maklabu za Mombasa sijui kwa nini Na ilikuwa juzi.
001 imekufa.
Nilikuwa nasikia ilikuwa Watakia.
Ami baadaye sikuwa ienda. Lakini nasikia watoto watoto
Watoto watoto.
Na wakisauni.
Sasa unaonaje Hypnotica? Hypnotica pia zinakuanga poa.
Eh? Danke.
Hypnotica.
Unasema?
Hypnotica pia umewahi enda huko Nyali?
Hypnotica ukienda unatoka kama inanuka nywele.
Ah, no, eti napenda, sikupenda, sikupenda.
Mimi sipendi Hypnotica. Moshi ukitoka kama uko na nywele na weave zinanuka zote sigara.
Sababu ya moshi.
Ah, shisha. Upendi shisha.
Arabu Arabu.
Alafu kwa sio siku hizi huko ni kwa watoto. I know I can't.
Wadogo wadogo.
Tapas.
Classic sana.
Enda huko Tapas niangalie. Sijawahi enda huko Tapas. Nasikia watu nasikia Tapas ni poa.
Alafu mtu akitaka kumchukua mnafukuzwa hata na wewe mzungu. Anakuwa nini? Yule ambaye alikuja naye ndo wanamsupport mwenye mwindi mwenye alikuwa hapa.
Ataka mpumbavu.
Umemfanya masaji hata wakati wako.
Ah, hapo anakujaga sana Serena.
Me too, me too.
Ah, okay. Pale saluni yetu.
Eh, pale saluni yake shafanya masaji sana.
Ah, okay.
Hata amenunua pale 7 million pale Diana alikuwa amenunua jiji.
Dana yupi?
Diana huyu alikuwa Swiss.
Dana.
Diana G.
Ah, D amenunua wapi?
Alikuwa amenunua huko karibu na Serena huko kwa una Serena opposite kuna mahali watu wote kuita 7 million 7 million.
Eh, huko.
Alinunua hapo.
Ah, amenunua hapo. Ile nyumba yake yenye amejenga.
Ah ah, hiyo ndo Apartment mwanzo alinunua apartment alafu akajenga hii.
Zile apartment. Ndio akajenga amejenga.
Amejenga.
Sasa alikuwa na use, alipata mteja.
Nini hiyo nyumba yake?
Eh.
Sijui hata simuonaje. Diana hata sijui kwa.
Eh, alikuwa there was a time alikuwa na user. But nafikiri alikuwa na user gali 40 million.
Ni beach pia basi. Ama ni hapa katikati.
40 million hapana. Hata kama ni beach.
Ile nyumba ni nzuri.
Nyumba ya chini tu.
Tap, tap.
Kama ile ya chini wasi
Guys, tap tap. Hapa tuna ni umbea.
Hata sijui kwa
Tuna chill.
Usiwaambie ndio tutoroka. Huyu hapo hapa na kujiombea. Ah, Swali ameshuka.
Wanakuja umbea. Watakaa tu hapa umbea. Wamekuja umbea.
Hao watu mnataptap, mnajua nini inatuma ma invite kibahati mbaya. Mtu akitaka kupanda anasema. Tuna chill tu.
Usipandishe huyo anakwanga kalevi na masimu.
Kagani?
Nimemuona anatuma yeye. Mwingine anakuanga mpoa huyu. Anakaa Swiss. Namjua.
Ametuma kweli?
Si ndio accept. Simona. Life Eh, anaitwanga Ruth.
Are you sure? Ngoja ni accept. Ah, unamjua?
Eh, namjua.
Yule ngine pengine anataptap ama amejona anajikuta.
Vill du få en?
Hi Ruth.
Läs mer om marknadsföring med reklamprodukter.
Bahati mbaya. Ruth.
Riktigt goda produkter. Vissa varumärken skickar ibland produkter bara för att få ärlig feedback.
Hapa. Ruth.
Vill du få en?
Sina kwambia.
Läs mer om marknadsföring med reklamprodukter.
Pengine najituma bahati mbaya. Sina juzi nilikuwa na watch na simu yako ikajituma bahati mbaya. Taita Queen niambie nani Sharon, aki watoto wangu niko busy.
Simuona ile busy nilikuwa nayo. Nimekuwa busy.
Tulikuwa kimbi kimbi.
Tausi, mbona mira yangu niketi nitulia kwa raha zangu, kwangu hii ni raha kwangu. Kwangu mimi ni raha. Eti ni nini? Ni starehe, starehe kwa raha zangu maanake nikienda sisi mwanangu siaonagi haya. Tena mbona umenipandisha cheo waniambia miraa, mimi nachonga jaba. Mbona chanipandisha cheo unachonga jaba?
Aliniambia
Shanti, uko wapi dada?
ati Sansia nakula miraa nijikute na.
Shanti, hebu niandikie namba yako nikupigie. Tuchonge. Uko wapi? Najua uko nini. Mama Lucy, thank you. Shanti, koko hamwan. Hebu niandikie namba yako alafu nakabe kindo dichonge. Huu ni mtaita mrembo. Shanti taita mrembo. Wataita warembo. Mwenyewe akanini, yani kidosho. Thank you Mama Lucy. Mimi sitaki kupandishwa nini. Nachonga mwenyewe jaba liko baharini kama hii si raha ni nini kwangu.
Hii ndo unafuatia Kenya.
Ah, wewe ndio unafuatia Kenya na mimi mshaisikia Swiss kuna bahari. Swiss kuna jaba. Chekesha. Niwe na Wakenya wenzangu hivi tukienjoy hivi si ni raha. Karibu.
Namulike hiyo video.
Menina.
Namulike hiyo video.
Mwini ya tapuruni tafuruni. Menina mtoto wa mzungu mchafu umefika.
Waambie wa. Menina, hiyo ni ji.
Sisi tuna majina ya kuchekesha wewe. Wacheka. Mtoto wa mzungu mchafu.
Hiyo ni jina gani?
Jina letu special kilijulia meaning yake. Ha. Nimemwona Menina.
Menina.
Mtoto wa mzungu mchafu.
Wamenyamaza. Na mwambie wa like hiyo video yenye umepost.
Guys, unifollow mwenye hajanifollow. Guys, mimi muuza nywele.
Na mlike.
Ha, mimi nakwambia nitakuwa activist wa watoto, wa kutetea haki za watoto. Nataka nikuwe activist kama mtoto wako anabuliwa, haki za watoto, haki za wanyonge, single mothers, yatima. Yeah. Nataka kuwa activist na kusahau ninio. Tunadinkabia sweetie. Mkana kawaii tukapapa sasa nika kwa kamera. Nani anakuja na sasa naga hasara. Sinaga power bank. Mimi just sijazoea power bank.
Wewe unasema sina rasa ndo wamesema nimekuja kukudoea. Nimekuja kudoea sister yangu.
Enda kwa activist Nadia.
Mtadu nini? Nimekuja kudoea.
Ankuja doya kwako.
Anasema ati huyu Nancy amekuja kudoea. Nimekuja kumdoea, so what?
Mtu akiona video yako.
Ako na za kudoea wapi yeye?
Hata tafuta sister umdoee.
Nani huyo Samuel
Gani wapi?
hapo kwetu.
Sanga?
Nimekuja kudoea sister yangu, so what?
Mtu alikuwa anakuchunguza.
Mtadu?
Anachunguza.
Sasa kuongea hapa sasa hivi ukisema kwa sijui nani alikuwa anakuulizia kuhusu mambo ya huyo dem.
Yes.
Nilikuwa naongea. Alikuwa anataka nimtupanishe beshte yangu. Watu sipendi, unajua Maureen, mimi sina kazi za kichini chini, sipendi.
Atuacha nichonge na macho.
Achonga kwa macho Sharu, chonga kwa macho. Sharu wewe unachongaga. Lakini jaba hata si mzuri.
Mtap tap. Na mumekuja. Karibuni.
Nani amekuja?
Mu follow Mwa Heaven, alafu kuna hiyo video. Mulike. Hiyo tukitoka majuu hiyo ya kutoka majuu hiyo. Tukikuja Kenya, mulike hiyo video ya kwanza. Follow the host, he will like the video.
Jamani, jamaa anajibamba. Mdogo mdogo, hana haraka.
Nakwambia nasikia
Na ana dance poa.
kabisa huyo nafasi mtu amweke kwenye video clip yake.
Ana dance smart sana.
Inaweza toka vizuri sana.
Jamani, mnifollow, mimi nataka kuwa activist wa watu wenye wananyanyaswa. Ukiwa kuna kitu chako umenyanyaswa nyanyaswa, hujasaidika, ukuje kwangu nikusaidie, nikunini. Especially watoto.
Utafanya waje kwa inbox yako wakusumbue.
Watoto, lakini hakuna pesa, sina pesa kupatiana.
Pesa ni ya kujenga, tuna pesa kupeana.
Pesa ya kujenga.
Hatuna pesa za kupeana, ni za mjengo.
Na kulipa maloya.
Tumesema nini, tuharibu pesa kulipa lawyer.
Eh.
Ikibidi.
Eh.
Dadangu mdogo amesema ikibidi lawyer lazima alipwe.
Liloya lazima alipwe. Kwa ncheza.
Waswahili wanasema amani haiji ila kwa ncha ya upanga, si ndio? Kiswahili sanifu, amani haiji ila kwa ncha ya upanga.
Hapa tafadhali tumepata peace of mind. Hey! Akili sasa itatulia we.
Sasa nilikuwa nasema umpige ule mtu,
Nani? Oh, nitampigia.
mpigie mwambie mimi nataka kuongea naye, alafu ni mute. Yeah, guys, kama mjanifollow mnifollow.
Mlike hiyo video.
Yeah.
Waambie walike hiyo video yako yenye umepost.
Naitwa Mwa Heavens. Heavens.
Mbinguni yani.
Tuko Heavens right now. Enjoy.
Mlike hiyo video. Waambie walike hiyo video umepost sahi. Walike. Mcomment. Like hiyo video yenye Mwaheaven amepost sahi.
Ah, waende wa like na comment pale kwa mjengo itawa motivate.
Na comment.
Ile ya mjengo itawa motivate.
Mcomment ya mjengo.
Ah, girl, I was supposed to call my cousin. Nimesahau.
Mnaona Mwaheaven, huyu ndo Mwaheaven. Saizi tumepata peace TikTok ama ni aje?
Guy, kuna umbu, kuna umbu, kuna umbu. Ai, umbu ni nyingi.
Mwaheaven for life.
Ona hizi
Haiwezi kula.
hizi.
Nyumbu zote. Na umevaa marinda.
Eh. Ah?
At least tunapata peace. Ndio.
Lakini Kinyanjui ana shida gani?
Hata nao baba mzee.
Kinyanjui si umeng'ang'ana.
Na mtu
Azoeke polepole.
Let me ask Kinyanjui.
Nilimwona akiniingililia, akiniona nikiingia hivi.
Let me tell you guys.
Ananibeba juu kwa juu. Mimi siwezi tukana Kinyanjui, ni baba yangu. Nikimtoka na nitapata laana. Sitaki laana.
Jamaa jise lingine.
Sitaki laana. Kwa mtu huyo ni rika ya baba yangu.
Alina maana, nilikuwa nafikiri Kinyanjui is very smart.
Mimi sitaki laana kwa
Kinyanjui kumbe you are not even smart. Sasa si una shida gani?
mimi.
Na kuomba ugwe pole.
Eh?
Na ni mzee ako around hapo over 60 70. I swear to my living good.
Hajafika 70, sijui 50 what.
yeye tafuta watu wale.
Mimi sitaki laana.
Alionyesha siku moja kwa kamera, sijui ni kama alijisahau, ako mapengo. Ni mzee, ya ni mzee. Mpaka nilishtuka.
Mimi siwezi, mimi hata ule mchapa mimi.
Guy, Kinyanjui unajua wewe ni age ya baba yangu.
Mimi sitaki laana. Imagine tukane mzee kama huyo, si ni laana. Mimi sitaki watu wengine kutukana, sitaki.
Ai, wewe sitaki laana.
Umeona nikiingia tu hapa ameanza kuniattack. Mimi hata siwezi mtusi.
Imagine I'm so shameful of you, nani Kinyanjui mazee. Hata uniite Mwapembe uniite nini? Kinyanjui, you will never change anything.
Huyu ni rika baba yangu huyo, mimi siwezi mtusi. Sitaki malaana zingine.
Sawa. Uniite Mapembe, uniite nini? Uniite majina zote. I don't even care. I do not even care. Hapa naona amani itadumu na kwa ncha ya upanga.
Si amani imedumu. Si amani imedumu.
Kama imekuma sana, Kinyanjui ni mwanamume mbaya sana. Huku watu wanalalia one side eti kwa sababu huyo mwitu huyo wa Swizi huyo
Unasikia ametoka.
ameingia Swizi sijui miaka mingapi, amekaa Swizi hajaenda mbele wala nyuma, ametoka TikTok
Amesema ati ametoka TikTok. Amesema ametoka yeye. Hujasikia ndio nataka kupa hiyo news. Amesema I'm out of TikTok.
kwa raha zake, kwa raha zake,
Nani wewe
President Mutu alisema I'm out of TikTok.
akose kuingia TikTok yule, out of TikTok mtamwona within 2 days.
Ako obsession na Mwaheaven even
So obsessed. No, yani ni demu mwingine ako Swizi, wivu
na ako Swiss.
Eh, anaitwa nani?
wivu.
Shenzi.
Anaitwa Angelica.
Angelica.
Mm.
Wewe unataka nini sasa?
Nje.
Ngoja
Nakwambia ako so
Ati
Hebu Angelica mendo tusikilize story ya mambo ya kushika.
obsessed.
alisema ati kuna siku alisikia jana JB akisema ati kuna siku aliandika leta kwa kazi ya bwana yako anacheza.
Eti president what guys, ati alitumia nanio. Wacha niwaambie president mwitu watemu, let me tell you, kuna school na kuna kuwa smart na wisdom.
Hey.
Clever lakini not smart.
Imagine, even I doubt kwamba wewe ulienda hata university venye unasema. I swear your reason capacity zero. I swear I reason better much, even hata even not, you cannot even quarter. Kitu utaweza kunishindia nayo pengine ni Kiingereza peke yake.
Ambayo ni lugha tu.
That's the only thing ambayo ni lugha tu na haijakusaidia na chochote. At the end of the day anafanya kazi kwa supermarket as a cashier. Huyu dem unajua alifanya nini? Aliona mimi na JB tumekosana, tunatukana na JB. So akasema huyu mwanamke anatukana bwana yako, akamtumia JB link. Sikizeni.
Link kwenye bwana Heaven
Huyu nanio no, akatuma link ya nini ambapo it's a public information ya mtu yote, akatuma na link JB enda ashtaki bwanangu hapo. In which ground? Na umesema umesoma, you want to be a president of Kenya. How can, like, in which grounds JB ende kushtaki bwanangu? Bwanangu amefanya nini? Uwivu nanio Angeline itakumaliza. Achana na mimi. Please just leave me alone. You have been talking about me for super long, long, long. Just leave me alone. I don't know what is wrong with you. Yaani mpaka unaenda kutumana link JB, ukatumana na nini kubwa. Maisha yangu najua inakuuma.
kuna umbo tutaumwa umwa.
Mimi najua ni pain yako because ulikuja hapa na fakeness yako na uongo zako.
Oi. Ndio kukaa pale pale kuna light.
Me, I'm real. I don't lie. If I don't have, I don't have. Why you guys mnataka kujiweka huku mdharau watu wa chini, watu wa Kenya, and at the end of the day amna, ni midomo tu. Watu wenye wako nazo na watu wenye wamesoma hawadharau watu wenye hawajasoma. Wanatuona, wanaona watu wenye hawajasoma like, ai, hawa ni wajinga, kwa nini argue na mjinga? You know? Eti sasa ulikuwa unatumia JB hiyo link, afanye nini? JB angefanya nini? Kai, kwani ulikuwa uko unaona JB ni zuzu kama wewe?
Ati anadhani Jebak anaweza kuweza. Si Jebak jana alisema
Si mambo na kuniweza. Hiyo ni upumbavu because that is nonsense.
JC hivyo. Jebak alisema ako na text kirefu hivyo na ako na evidence.
Text refu amemtumia.
Akimtumia vile ataharibia text hapo ndo nini kazi ya bwana yako.
Kwa nini yeye sasa asiende? Manake yuko Swiss, aende amripoti hapo. Si ako na powers and she want to be a president of Kenya. I think you have powers. Hata amekuwa register. Kwanza utapitishwa kwanza ukuwe president wewe ya Kenya.
President mkubwa anatumana baada tu akopo Swiss.
Will you pass? Kwanza ako na hiyo pesa. Nyinyi mnadanganywa na nani hapa? Ni msoto mtupu.
Amekimbia hata nini
Kuna vitu zingine hapa siwezi ongea. Ni msoto tupu. Mnakuja kujipiga hapa kifua. Unadanganya nitasimama naye, nitasimama na wewe, and then at the end of the day ikifika ni time ya kusimama, watu wanaenda michango.
Anakimbia. Anatoroka.
Pesa kidogo.
Anakimbia mchango.
Pesa kidogo inakushinda, sasa ni president na uko Swiss uko na pesa.
Anatoa tu yote.
Guys, let me tell you, kwa hizi kamera msidharau watu wa home. Sisi watu wa Ulaya tusiwadharau. I swear. Most of women here wenye wako Ulaya, they are sadists. Hata kukanyaga Kenya hawajui ni lini. They're just sadist. Wakae kwa manyumba zao, wakuja hapa TikTok wapige kelele. People who are busy, they don't have time. We, huyu mwanamke alinishangaza mimi. Mpaka yani uko ulikuwa so obsessed na mimi mpaka unaenda kutafuta JB. Kwani unaona watu ni mafala kama wewe venye nini?
Nafikiri JB hata kama mkigombana naye atafanya hizo ujinga.
No, hata kufanya, she's allowed to do that. On which grounds? You understand? On which grounds?
Guys, nitapuriani on which grounds?
Ati nini kwenye bwana yako anafanya kazi we.
Alafu amfanye nini?
Amvute kazi kwa sababu ni president.
Kwa hivyo mpaka kazi ya mzee huwa inaumaga watu wengine hapa.
Inawauma we.
Inawauma?
Usikie vile wanaidiscuss.
No. No, inawauma.
Inawauma, usikie vile wanadiscuss.
No. Mara ngapi naambiaga mimi sijaolewa na chokora? Inaumaga.
Wanaonanga kama ni unawadanganya.
Mara ngapi naambiaga sijaolewa na chokora? We, I beg you. Peleka upumbavu wako huko. Ati, on which ground unaenda kuripoti bwanangu? Uko na akili timamu? Alafu kimripoti ufanye nini? Amekufanya nini? Ameenda against kazi yake. Ai.
Alafu wanaonanga bwanako TikTok ndio aende mripoti.
Ni wivu. Yaani atakati ati mripoti bwanake tani. Sasa ngoja nikuulize president wa Temu. So ulikuwa umetumia JB anje ni report, si ndio? But on which ground? Aripoti mzee amefanya nini? Kwanza hata unamjua, ushaimuona na macho yako?
Anatamani hata anaweza patana aonane tu na mzee, ni mzee wako.
Wewe pambana na mzee wako huko na wachane na wazee wenyewe.
Anatamani huo ni anaweza tamani hata aonane naye.
Koma. Jamani, Angolo anytime kitaka kuja Kenya naambia baby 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 my baby baby my mama, my mama, my beautiful woman, my amuki ashimuki boots heart couple. Anaambia Angolo hapo, my shinuki boots, my heart couple. Nataka kwenda Kenya. Only that. Okay. Anaangalia flight pesa ngapi unabuka unakuja Kenya.
Giza limeingia.
Lakini kisa laingia mapema.
Lakini my heaven, wewe unaingianga Kenya.
Na kuja na
Unaingianga Kenya kama maji.
mwanaume. Ani wako.
Unaingia
Kuko shefu huko.
Lakini najua jua wote.
Ingia Kenya kama maji.
Hawajua watu hapa.
Ukifunga macho unaingia Kenya. We, Mungu amekubariki na Bwana.
Mimi wacha niwaambie, mimi time yoyote nikijisikia kuja Kenya na kuja Kenya. Ni ile kuorganize na watoto na kazi, that's it. Kazi lazima ifanywe.
Hata hujakaa, ulikuwa mwezi wa 8, wa 9.
No, niliingia mbili, nilikaa 8 good weeks.
Hata hujamaliza 1 year tena umerudi. Tena najua
Nimerudi nini Swiss mwezi wa 10 mwanzo.
tena utarudi tena.
Ah, nilirudi mwezi wa 10 mwanzo.
Ukitoka unarudi maybe.
Wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.